Ya malango ya mateso. Kuna watu wameingia kwenye malango ya mateso na wamekaa hapo kwa miaka mingi wakitegemea msaada na hawapati msaada. Walipokuwa wakienda, kwanza ngoja nikufundishe nini maana hilo neno unaposikia Bethzatha. Kwa Kigogo tunasema the house of mercy. Hebu wote tuseme the house of mercy. Ni nyumba ya rehema. Yaani pasipo rehema, pasipo huruma, hakuna kitu kinatendeka. Ukiingia huko ni uwaonee huruma. Usipowaonea huruma, hamna kinachoweza kutendeka. Si umeshaelewa? Siku nyingine na wewe ukisoma ukikuta mahali popote kwenye Biblia pameandikwa Bethzatha, ile neno Beth kwa Kiebrania maana yake ni nyumba, ile Zata maana yake ni huruma. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wamekaa wanafanya ibada, na kisima chao hichi kinachoitwa kisima kilikuwa kinaitwa kisima cha huruma. Maana yake bila huruma utoke hapo. Ndio maana waliokaa wote walikuwa wanasubiria huruma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si uniruhusu niendelee. Nimesema leo nataka nikufundishe kidogo. Amen. Kwa hiyo Yesu akaenda naye akatembelea hicho kinachoitwa kisima. Biblia imeandikwa katika lugha za ishara. Mara nyingi kisima ni ishara ya kanisa. Yaani moja kati ya vitu ambavyo vikizungumzwa vinamaanisha kanisa ni kisima. Amen. Na hawa watu walikuwa wamejazana pale. Anasema aina ya watu waliokuwa kwenye kile kisima, walikuwepo wagonjwa wa aina mbalimbali, walikuwepo viwete, walikuwepo vipofu, walikuwepo na waliopooza. Na katika pitapita ya Yesu kwenye kile kisima akakutana na jamaa mmoja. Yeye amedumu pale kwenye kile kisima akiwa ni mgonjwa kwa miaka 38. Sio tangu azaliwe ana miaka 38, hapana. Yaani yeye ameendaga kwenye hicho kisima na amekaa hapo kwa miaka 38. Nisikilize, kuna watu wana historia na madhehebu yao. Kuna watu wana historia na dini zao. Ukimuuliza anakuambia ni dini ya babu na bibi, marehemu mzaa bibi aliyemzaa babu, kabla babu yetu yule wa kwanza. Anakuelezea kitu mpaka mwenyewe unashindwa kuelewa, lakini anakwambia hii ni historia yangu ya kwenye hii dini. Biblia inasema amekaa kwa muda wa miaka 38 anaugua. Miaka 38 ni ya kuugua. Miaka 38 ni ya mateso. Anasubiria rehema. Sema rehema. Sema rehema. Ukija mkutano wa Injili, anatafuta atakayemtumbukiza tu, sio yeye atumbukie. Maana halo. Halo. Kule kwetu, sema kule kwetu. Kule kwetu. Achana na huku kwenu. Kule kwetu kuna watu wamekaaga kwenye visima vyao, wanaugua miaka 38 na wanangojea mkutano kama huu. Dada, ukishapita anarudi pale mlangoni, anaenda kukaa.
Yeye anapokuja kwenye mkutano kama huu, anamtafuta mtu atakayemsaidia atumbukie, maana anajua maji yanachemkaga, yakichemka anayetumbukia, yaani wanavizia upako wa wengine. Haleluya. Sasa Biblia inatuambia kwa miaka 38 huyu jamaa alipata watu wa kumpelekea chakula, alipata watu wa kumpelekea maji, lakini hakupata watu wa kumsaidia kumtumbukiza ili aweze kupona, atoke kwenye mateso yake. Aina ya watu ambao walikuwa wamekaa kwenye hichi kisima walikuwa ni wagonjwa, walikuwa ni viwete, walikuwa ni watu waliopooza. Sasa tukisema sifa za hawa watu unaweza ukanielewa. Hawa kiwete ni mtu asiyeweza kutembea. Amen. Mgonjwa ni mtu asiyejiweza. Amen. Na aliyepooza hana tofauti na aliye mochwari. Tofauti yao ni moja tu. Huyu mmoja bado anatumia oxygen kwa mswada, yule mwingine yeye yuko ako kamrija kamekata kabisa. Lakini kwa habari ya kujitambua na kufanya chochote hakuna. Wote una uwezo wa kuwachoma mkuki na asifanye eh. Tunakwenda sawa sawa? Hawa ndio watu waliokuwa wamekaa pale, wanajua manunguniko kuliko kujisaidia. Ndio maana alipokutana na Yesu akamwambia, unataka kuwa mzima? Kwani ni nini kimekutoa wewe mwenda mbinguni ukatoka huko nje kabisa ukaenda kukaa huko na mtoto wako? Na nilikuwa nakutafuta, nilikuwa naangalia, yani hapa nilipokuwa nakazakaza macho, nilikuwa nakutafuta wewe. Imekuwaje ukaenda huko mama nani, njoo. Ah, we njoo huko asumbulie huku we. He? Sisi mausumbufu yetu tunashughulikaga nayo tukiwa ndani ya Yesu, sio nje. Toka huko. Mimi nitakuja kukuchukua eti hata kama baba nani yuko hapa. Oh, njoo niweze kuendelea, nachelewa eti. Hala. Na nilikuwa namwangalia yuko wapi? Ah. Hebu angalia bwana, usije ukanikosanisha na baba nani hapa. Akasema huyu mhubiri amekuja kuhubiri au amekuja kufanya. Kwa namtafuta yuko wapi? Mbona ni mwenda mbinguni mwenzangu jamani? Saidieni mrudisheni. Kama hana kiti mpeni kile cha kwangu, sitaki kalia mpaka naondoka. Mpeni tu hata kile cha kwangu akae huko. Kae huko na mtoto wake. Sikae nje bwana. Sikae nje. Kuna maana sana. Hivi vitu watu wa Msanga mnaweza mkawa hamvielewi, lakini kwenye ulimwengu wa roho viko dhahiri sana. Kama hebu mchawi ambaye yuko hapa nyosha mkono hivi. Atawaambia hichi ninachosema mimi ni kweli. Nyosha. Mmoja tu, sio wote, mmoja. Mchawi mmoja tu. Wanajua hichi ninachokisema kwamba kuna maana ya kukaa kwenye eneo la kimkutano, yani ina maana. Kwa sababu hata na wao wakija kuloga hawalogi tu ovyo. Ndio maana sasa hivi ukitaka aloge hawezi kwenda kuloga kule Msanga madukani. Anataka hapa kwenye eneo la mkutano. Amen. Watu wasiokoke, wakiimba wasielewane, wakiambiwa toa wasitoe. Hawaendi kufanya maduka, wanafanyia hapa, wanajua. Haleluya, haleluya. Palipo na mzoga ndipo tai hukusanyika, palipo na mzoga ndipo nzi hukutana. Haleluya. Usijizoeshe kukaa huko, hivyo ni vifungo. Usifikiri wanaokaa huko wanapenda, hawapendi. Mimi nimeshangaa kukuta eti hadi wanakwaya wanakaa huko, alafu nikaona wameitwa kwaya, naona wanatokea nyuma ya nyumba. Kwaya, wewe unakujaje? Jamani. Mwana kwaya kabisa, unakuja unaenda kukaa nyuma ya nyumba. Wanaita kwaya, tunashangaa mtu anatokezea anapanda madhabahuni. Tunasema jamani, huyu naye ni mwana kwaya. Katokea nyuma ya choo. Anakuja kupanda jukwani, anataka kwa nini? Mimi nawaambia kimtaani mtaani tunasema nakuchana, alafu ninapita. Bahati nzuri ninapotokea hata kama hamna magari, hakuna pikipiki, kwa miguu nafika.
Haleluya. Haleluya. Nimekuja Msanga ili watu wapone. Nimemleta Yesu ili watu waokolewe. Nimeileta nuru ili walio gizani waanze kuona. Haleluya. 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 Wewe kama ni wa kwetu kaa na sisi. Yaani mimi sikopeshi, ukikaa kule hata kama ni mke wa mchungaji. Yaani mimi najua tu kwamba wewe sio wa kwetu. Na hata ukiwa mke wa askofu wewe hauko upande wetu, kuna upande wako huko, ila basi. Unasema umejuaje? Kamuulize Yuda. Wakati wenzake wako na Bwana, alikuwa mahali yake nyingine huko. Unasema utawajuaje wasaliti? Kwani nimekuja kukubembeleza hapa, natafuta rafiki? Mke wangu mwenyewe nilimwambia usipokaa upande wangu unakuwa adui yangu. Sembuse wewe tumekutana Msanga. Ya. Na kuchana. Unakujaje kwenye mkutano unakaa nyuma ya choo? Unakuja kusababisha hata tukitaka kwenda uwani tunajiuliza, maana tunasikia watu wanaongelea nyuma ya choo. Agore nyenye, yake yale. Nini? Njoo huku. Sisi tumeweka viti huku, maana yake ukae huku. Tumeweka viti huku, unakaa nyuma ya choo. Labda kama mtu amekaa nyumbani kwake anaendelea na mambo yake, huyo tunajua hata tusipokuwa na mkutano anakaaga hapo. Ila kama hatukaage au kaage hapo tukiwa hatuna mkutano, pia na wewe ni tatizo. Kwani ukae hapo siku zetu za mkutano? Anatuona sisi kama kideo hapa. Hiyo haijaandikwa kwenye Biblia. Hiyo imeandikwa mdomoni mwangu. Ngoja niendelee na yale ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Anasema alipofika kisimani akamkuta mtu amekaa miaka 38, hana mbele hana nyuma. Aliwapata watu wa kumpelekea ugali, akawapata watu wa kumpelekea muhilile, lakini wa kumtumbukiza kisimani, kule Arusha tunasema metie, hakupatikana, hayupo huyo waibo, hayupo. Kuna watu wanafurahia kukuona ukiwa ni mgonjwa. Kuna watu wanafurahia wakikuona unaishi kwenye dhambi. Ukiwa mlevi hawana shida. Ukiwa kahaba hauna shida, hawana shida na wewe. Ukiwa malaya hawana shida na wewe. Kama unafumaniwa hawana shida na wewe. Ile kwamba mtaa mzima wanajuaga kwamba wewe ndio mchawi, hiyo haina shida. Lakini siku watakaposikia umeokoka, umeingia kwenye nani, wanasema tunakuletea msalaba. Jumamosi hii tutakuwa kwako asubuhi. Raha yao ni kukuona bado ni kahaba. Raha yao ni kusikia bado unafumaniwa. Raha yao ni kusikia kwamba unaokotwa mtaani maana ni mlevi usiojiweza. Raha yao ni kusikia kwamba ile familia imeparanyika, hakuna baba, hakuna mama, hakuna watoto. Umekaa katikati yao miaka 38, ni mgonjwa, hawana shida, wanakungojea siku watakayo kuona umebeba godoro. Haleluya! Ndio maana wakikukuta kilabuni hawana shida, wakikukuta kwenye vichochoro hawana shida. Shida yao ni wakikukuta umebeba godoro, wanasema ametoa wapi uwezo wa kujitegemea? Kuna watu wanafurahia wakikuona ni ombaomba, na hata wakikusaidia hawakusaidii kwa sababu wanakupenda. Ndio maana huyu jamaa aliyekaa miaka 38, nisikilize, alikuwa hali kwa akili yako nyepesi, alikuwa hali, alikuwa anywi. Hao waliokuwa wakimpa chakula, na Biblia inatuambia alikuwa amepooza, hajiwezi kwa miaka 38. Hao waliokuwa tayari kumpa chakula, kwa nini hawakuwa tayari kumsaidia atumbukie kisimani? Na wanajua kila aliyekaa kisimani anasubiria maji yakichemka. Jamani, hata kama simjitolea hata wiki moja. Biblia haituambii malaika alikuwa anakuja mara ngapi. Anasema kuna wakati. Sema kuna wakati. Kuna wakati malaika hushuka Na akishuka maji hutibuka, na anayefanikiwa kuingia anapona. Akakosa watu waliojitolea kumsaidia hata mwezi mmoja tu wakae naye, lakini alipata watu wa kumsaidia kumlisha miaka 38. Ndivyo dunia ilivyo sasa. Kuna watu wanafurahia ukikaa katikati yao, hawaangalii hali yako ya kiroho. Unajifia kajifia huko. Ile ya kwamba ndoa yako inaparanganyika, hiyo haituhusu. Unafia kwenye ulevi, haituhusu. Tusichotaka kuona, usiingie kwenye hiyo dini wanaoitwa walokole, kwa sababu kuna wengine wanautambua ulokole kama dini. Haleluya, haleluya, haleluya. Amekaa pale mpaka ameshasahau anachokihitaji. Anaulizwa, unataka kuwa mzima? Anasema mimi natafuta watu. Jana nilikwambia kuna watu wanakaa kazi yao wanatengeneza namna ya kuzikwa. Yaani anajipatanisha na watu tu. Yule mwenye kagari akija kwenye msiba wangu watasema walau kwenye msiba wako walikuja wenye magari wawili. Kuna watu wana akili matope. Matope kabisa. Haleluya. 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 Fahamu zako zifunguliwe kwa jina la Yesu. Unakaa mahali pamoja unateseka miaka na miaka. Bibi yako alifariki akiwa mlevi. Mama yako mkubwa akafariki akiwa mlevi. Mkubwa mdogo aliyomfuata mlevi, aliyomfuata mlevi, mjomba mlevi, hadi aliyokuzaa mlevi. Na wewe mwenyewe tayari unaona unateseka na ulevi, na bado ukiwaambia umeokoka wanakwambia tunakuja Jumamosi. Umbafu.
Barikiwe.
Anasema mchungaji huyu alokuja naye hapa, wachungaji, mimi naweza nisirudi tena Msanga. Nina maeneo mengi ya kuhubiri. Juzi nilikuwa naitwa Gairo, nikamwambia natoka kwenye mkutano Msanga. Kwa hiyo sio lazima nirudi. Wapumbavu wametajwa kwenye Biblia. Biblia haijaishia kutaja wapumbavu, imetaja mpaka washenzi. Inatambua. Na tunajua watu wa namna hii wapo. Biblia haijaandikwa leo. Imeandikwa kabla hata Yesu hajaja. Ndio maana alipoingia kwenye Luka 4, alipoingia kwenye sinagogi lao, walimfungulia na kitabu, lakini yaliyoandikwa humo hawayajui. Sasa Biblia inawatambua washenzi, inawatambua wapumbavu. Mimi niliyezaliwa sina hata miaka 100 niache kuwajua, si nitakuwa nadharau Biblia? Hii kitabu imetukuka namna hii, niidharau mimi nina shida gani? We, niliidharau kipindi nikiwa mlevi, sio sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Miaka 38 amekaa nao, hakuna aliyejishughulisha na hali yake. Baada ya kuponywa ugonjwa wake, ameweza kuamka na kusimama, amebeba godoro lake, sasa anaweza kujisimamia, halewi tena, hajikojolei tena, hapigi mke wala hachanganyi mabwana tena, hatesi wazazi wake kwa umalaya wala kwa wizi wala kwa uvuta bangi. Na wenyewe wameanza kusema huyu ni wa kwetu. Ni nani amesema? Tunaona siku hizi unaenda nani? Sasa wamegundua ni wa kwao, na wanaanza kumkumbusha mpaka taratibu za ibada zao kwamba leo ni saba, leo ni hatubebagi manani sisi. Ndio wangenikuta ndo mimi sasa niliotokea huko milimani, ningewaambia pumbavu na sabato yenu, kwenda. Miaka 38 nimekaa hamkwepo. Si Biblia imetaja sabato jamani? Sasa mbona mnaniangalia kama vile nimetaja kitu hakijatajwa? Ya kwangu nilishayamaliza, sasa hivi nazungumza ya Biblia. Amen. Tuna kitabu cha kurejea, kitabu cha kurejea kimetaja hivyo. Wakaanza kumkumbusha taratibu za ibada zao. Wakamkumbusha wao ni akina nani. Wanaanza kumwambia na taratibu za imani yao kwamba sisi hatubebagi magodoro. Wanaanza kukukumbusha, wanataka kukurudisha kule ambako ulikuwa ukitesekea.
Biblia inasema ilikuwa ni malango, yalikuwa ni malango matano, na kwenye hayo malango matano inasema walikuwa wamelala wagonjwa wa kila namna, walikuwa wamelala viwete, walikuwa wamelala vipofu, walikuwa wamelala waliopooza. Mmeng'ang'ania kwenye malango ya mateso. Hatukatai, umezaliwa ukajikuta huko humo, lakini sikiliza, waliokuzaa walikuwa ni makahaba wakiwa humo, na wewe umeishia kuwa kahaba ukiwa humo. Bado tunakueleza habari za Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Na yeye anayekwambia yamkini kuna walioko kama sisi humo humo, hapana. Sikiliza, ukikuta mtu ameingia kwenye madhehebu yetu na bado ni kahaba, huyo amebadilisha mlango tu, hajabadilishwa. Tuliobadilishwa sio wazinzi. Tuliokutana naye, sikiliza, tuliokutana naye hatulali mlangoni, tuko ndani. Biblia inasema hawa wagonjwa walikuwa wamekaa mlangoni. Kuna watu ndani hawaingii, nje hawatoki, wamekaa hapo. Unasema umejuaje? Luka 11:52. Yamekaa hapo. Na haya wachungaji wangu siku hizi yameshaanza kuingia huku na yako mengi. Sasa hivi tuna kundi kubwa. Ndio maana hata ukizungumza habari ya Pentekoste inazaniwa ni kama vile unazungumza habari ya kifuu cha nazi. Sala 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 sala. Hakuna, sikiliza, tunapozungumza habari ya Upentekoste na wokovu, tunazungumza kwa habari ya watu ambao wamegeuzwa maisha. Hatuishi mbinguni, tunaishi Msanga. Wewe ukiona nyekundu na sisi tunaona nyekundu. Wakati nyekundu inakuvuta sisi tunasema Yesu ni Bwana. Wewe ukisema nikipita kwenye mafriji zinatoa jasho, hata na sisi tunasema tunaziona zinatoa jasho. Wakati wewe zinakuvuta kwenye mafriji, sisi tunasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Hebu fikiria watu kama hawa wakiamua kuingia kwenye yale mafriji, sisi tunafunga kabisa. Eh? Sisi ndio wale ambao kama sio neema, kama sio wokovu kututoa, tulikuwa tukiingia huko tunasema mpaka na mmiliki aje. Tunalipa. Tunamlipa mpaka mmiliki. Haleluya. Ashukuriwe mwanaume mmoja tu alipokutana na sisi, hata alipotuuliza maswali tukawa hatuelewi kwamba tuokoke au tusiokoke, tulisikia neno moja tu, kusanya virago, tembea mbele. Tukaipokea hiyo neema, maisha yetu yakabadilika. Luka 11 mstari wa 52, Biblia inasema hivi. Ngoja nikuonyeshe hichi kitu. Nafikiri inawezekana hujajua. Leo tuna kazi maalum hapa. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe hapa kitu. Luka 11 mstari wa 52 anasema hivi: ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Yaani kuna watu kitu wanafanya ni kama wamechukua ufunguo wa maarifa. Amen. Yenyewe hayataki kuingia kwenye wokovu. Yaani ukiambia habari za kuokoka hayataki, kwa sababu yanakumbuka yanatembea na wake za watu, yanakumbuka ni majizi, yanakumbuka kwamba yakishaokoka hawaruhusiwi tena kuuza pombe, wakishaokoka hawaruhusiwi kuuza sigara. Kwa hiyo yanachofanya, yanajifanya kama ni malokole, yameganda hapo mlangoni, kuingia hayataki na yanazuia mengine. Unasema ni akina nani? Kuna watu hawana duka lakini na wenyewe wanauza pombe. Hivi wewe kama unakubali watu wauze pombe, alafu unasema ni watu wako, wewe na wewe si kitu kimoja? Unasema umejuaje? Biblia ndivyo inavyosema.
Ukimuona mtenda dhambi na anatenda dhambi na wewe ukafanya hujafanya chochote kwenye dhambi yake, wewe na yeye wote kitu kimoja. Ndio maana anasema damu ya huyo mtu itadaiwa juu yako. Kwa nini idaiwe juu yako? Maana yake wewe na yeye wote kitu hiki. Sehemu yenu ni ziwa la moto. Unasema na wahubiria kina nani? Mpaka wanaoitwa viongozi wa dini. Injili haichagui, injili haina cheo. Injili haiangalii mahali unapokaa. Hata tukiwa kwenye injili. Ndio maana sikiliza, mimi tabia yangu iko hivi. Kama sio mimi niliyopewa kijiti. Ndio maana na huku mnivumilie. Mimi ninapotaka kuhubiri injili, siangalii cheo, siangalii aliyeko. Yaani mimi ninachojua nimesimama kwenye zamu yangu na hubiri injili. Kwa nini? Injili ni ya kila mtu. Alafu kwa bahati mbaya sana, kabla sijakuhubiria wewe, hicho ninachokihubiri kimenihubiria mimi. Wewe usije ukafikiria kuna ujumbe ninaokuja nao hapa ambao unakuja kukutana nao hapa. Unakuwa umeshanichapa mimi. Kwa hiyo kama ni toba naanza nayo mimi mwenyewe. Injili ni kwa kila chenye mwili. Ndivyo Biblia inavyosema. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna majitu yamekaa mlangoni. Biblia inasema yamejaa ufisadi. Mienendo yao haina ushuhuda. Unasema ni mchungaji, washirika wanauza pombe. Unasema ni askofu, washirika malaya, majizi. Na sio kwamba hujui, unajua. Sasa wewe sio muuza pombe. Kwa nini Biblia inawaambia ole wenu wanasheria na ninyi waandishi ambao mmeshikilia ufunguo wa maarifa? Hawa wanawakilisha kundi gani? Kasome kitabu cha Joshua. Joshua anawaambia, kawaambia wana wa Israeli uwafundishe sheria yote. Maana yake makuhani ni wanasheria. Kwa nini? Wameibeba sheria ya Bwana. Ndio maana hapa tunawafundisha sheria, sheria ya mbinguni. Amen. Achana na hizi sheria nyingine ambazo zinavuruga vuruga watu huko, wanazigeuza geuza wanavyotaka. Hii haigeuzwi. Utageuka wewe, lakini yenyewe haigeuki. Haleluya. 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 Jamaa limekaa katikati yao miaka 38. Linateseka mwaka wa kwanza, linateseka mwaka wa pili, mwaka wa 30 linateseka, wa 35 linateseka, wa 37 linateseka. Hakuna anayeongea chochote kumuhusu. 38 anapatikana mmoja mwenye rehema, anafika, anamtazama. Biblia inasema Yesu akiwa anajua, sio hajui, anajua kabisa kwamba umekaa kwenye maisha ya dhambi, haijalishi ulibatizwa ukiwa na miezi 6 kama mimi, lakini anajua kwamba umekaa kwenye dhambi miaka 38. Unasema nina dini yangu, ni dini ya baba yangu, ni dini ya mama yangu, lakini unateseka, na yanayokutesa ndiyo yaliyotesa bibi yako, ndiyo yaliyotesa shangazi yako, ndiyo yaliyotesa baba yako, ndiyo yaliyotesa mama yako. Umekaa hapo unasema nani atakayenitoa? Ukisikia kama mkutano unasema labda wakinipeleka huko. Unatafuta upako wa kuvizia kwamba labda nione kwenye mkutano huu. Ndio maana unaweza kukuta umeshapita kwenye mikutano mingi sana. Ndio maana unaweza kukuta umeshawahi kulipa nauli kwenda kutafuta msaada na hujajua msaada unapatikana wapi. Ndani ya Yesu. Kuna watu wanafurahia kukuona unateseka. Umefika wakati wa wewe kutoka kwenye hayo malango uingie ndani. Wapi? Ndani ya Yesu. Wamekuweka mlangoni pa kutosha. Kwa mujibu wa Luka 11:52 wanakuonyesha ya kwamba wao ndio waliokuzuia. Kwa nini? Wameshikilia ufunguo wa maarifa. Wao kuingia hawataki, lakini pia wanazuia waingiao. Vita tulionayo ya kiimani ni kubwa sana. Na nikwambia ukweli, ni rahisi sana Muislamu kupokea wokovu kuliko Mkristo.
Kwa sababu tuna watu wajinga wameshaaminishwa kulala na Biblia. Kuna watu wajinga wameshaaminishwa kuhesabu visoda. Utafikiri wako shule za awali. 1 10, 1 10, 20, 1 10, 30, 1 10, 40, 1 10, 50. Analala. Akilala wanakuja wananyonga tena. Sasa mbona nilihesabu mpaka 50 na wameninyonga? Sikiliza, hata ukihesabu vipunje punje, ukihesabu visoda mpaka 50, visoda havizuii mtu kunyongwa. Watakunyonga, watakunyonga, watakunyonga. Anayeweza kudhibiti mapepo na majini, wachawi na waganga wasikuangie, sio visoda, sio vipunje, ni Yesu. Na mnisikiliza na nyinyi mlioko hapa, hakuna mwanamke anaweza kushughulika kumsaidia mwanadamu aliyoko hapa. Yaani nyinyi tu mlioko hai hamna uwezo wa kumsaidia mwanadamu aliyoko hapa. Sembuse yule aliyekufa. Kama walioko hai hawana uwezo wa kutusaidia, marehemu atatusaidia? Ah, mimi mwenyewe mama yangu angekuwa hai, labda ningerudi nyumbani. Haleluya. Haleluya. Amekufa. Lakini angekuwa hai pia, ningeangalia anaweza kunisaidia nini. Amen. Kuna kipindi yule mama alipokuwa hai walitakaga, wakachukulia hapo, sababu aliambiwa atakalo waambia fanyeni. Wala yeye mwenyewe alikuwa hajui hata kinachotakiwa kufanyika, akiwaonyesha ya kwamba msaada hutoki kwangu, inatakiwa mkafuata anachokisema. Unajua watu wengi hawajuage na ndio wamepotelea hapo. Wanaambiwa eti nani, mtoto anamsikiliza mama yake. Mama yake yupi? Alikataa mwenyewe. Akasema mama yangu na ndugu zangu ni wale ambao niko nao huku ndani wanalisikiliza neno la. Alikataa. Alikataa. Walipoendekeza kumfuata sana, yeye mwenyewe akamkemea huyo mama, akasema we, mimi nina nini na wewe? Alipokemewa akarudi, hajawaambia nimefokewa, akaenda akasema nani, nendeni kwake wenyewe. Aliwaambia waende. Bado mengine leo yanaambiwa twende kwa mama. Mama alirudi akawaambia nendeni wenyewe na msikilize atakachowaambia yeye.